Nishukuru mimi binafsi kwanza nishukuru kampuni ya Mo Green Company Limited. Nianzie mbali kidogo. Mo Green Company Limited, umemsikia msemaji wa kampuni amejaribu kudadafua namna huduma wanazozitoa. Wametoa huduma hasa kwenye sekta ya kilimo kwa kiasi kikubwa. Baada ya kuona wamewezesha wakulima ndani ya nchi, sasa wakasema hapana, baada ya kilimo lazima watu wapate burudani. Hii ndio tunasema kampuni inarudisha kwa jamii, CSR. Umenipata vizuri? Tunarudisha kwa jamii. Jamii inanufaikaje? Inanufaika kwa kupata burudani. Jamii inanufaika kuenzi mziki wa nyumbani au mziki wa dansi. Mimi nimpongeze kwanza mkurugenzi mkuu wa Mo Green Company Limited. Ndugu zangu waandishi, huu ni uwekezaji. Uwekezaji ambao kwanza unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nchi yetu inaongozwa na serikali ya awamu ya sita, lakini ipo chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunajua anatoka Chama cha Mapinduzi. Unapozungumza serikali ya awamu ya sita, direct unamgusa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na alipoingia madarakani, kauli yake mbiu kazi iendelee. Mo Green Company Limited ni miongoni mwa makampuni ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haijalishi watu wake ndani watu gani, lakini inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Makofi kwa rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ziendelee.
Naomba nitoe onyo na angalizo, na wasema wote wawe wanasiasa na ambao sio wanasiasa
Kifupi sana, kwa sababu mkurugenzi angeweza kusema kilimo tu kinatosha, kwa sababu kilimo kinaleta vyakula kwenye jamii zetu, kinaleta dawa, kinaleta vitu vingi sana kilimo, lakini akaona asiwe mbinafsi, awekeze kwa vijana, kwa sababu vijana ndo watu ambao taifa la kesho. Vijana hao hao ukishuka wao watakuja kukupandisha hapo kesho. Mimi nimpongeze mkurugenzi kwa sababu ameamua kuwekeza kwa vijana. Angeweza pesa yake kwenda kumwagilia moyo au kufanya kitu chochote kile.
kabisa.
Ameamua kuwekeza kwa vijana, ni jambo zuri sana. Ametoa ajira kwa sababu kwenye band kuna wapiga vyombo, kuna waimbaji, kuna dancers, kwenye band kuna watu wengi sana ambao wanapata ajira kupitia Mo Green International Company. Nikizungumzia bendi yetu
Town Classic.
Town Classic Band. Nimeongea kwa kifupi sana kwa sababu sitaki kuongea zaidi, sitaki kupoteza muda, tumewachosha sana. Unaweza kuendelea Mwijaku. Unataka niendelee kuongea?
Nashukuru. Awe mama Mgundini.
Au unahisi niendelee?
Hapana, uko vizuri bosi wangu.
Kama unataka niendelee sema.
Uko vizuri, uko vizuri. Anakuburudisha. Sasa nikasema lazima kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo mkurugenzi wa Mo Green Entertainment Company Limited alichokifanya kutuletea Town Classic Band, kwanza ni jambo la msingi. Amesema Kamshange hapa. Angeweza kwenda nyumbani kwake, akaichukua familia yake akaenda Dubai akaumwagilia moyo. Au akasema nenda zangu mbugani nikaumwagilie moyo. Nani angemsumbua? Si hela zake.
Hela zake, hela zake.
Lakini akasema hapana, kama mziki wa dance ulikuwa kimbilio la wengi, basi mimi nitahakikisha mziki wa dance unakuja. Na meneja, mimi nikuombe to focus. Mziki wa bendi bado una nafasi kubwa sana, to focus. Narudia tena, to focus, mziki wa bendi bado una nafasi kubwa. Nimeona jana nimekaa na mkurugenzi tulipokuwa tunaongea, nimeona, na hii naomba nikupe angalizo. Nimemwona Diamond anamwandikia message bwana mkurugenzi. No, na hii nikwambie wewe meneja, mshauri ni mkurugenzi. Ukiruhusu Mwambino aingize vitu kwenye hii bendi, kwa sababu anawashawishi atumie vyombo vyenu avitumie kwenye mazoezi ya vijana wake. Msiruhusu hicho. Nimeona mimi jana kamwandikia mkurugenzi wa Mo Green Company Limited. Lazima awe na msimamo. Hivi vyombo na viruhusu wale watakuja watafanya mazoezi, mwisho wa siku utaanguka vibaya. Vyombo vitaharibika, hutaona faida. Na kuomba wajenge mahusiano, kwa sababu huyu ni tajiri na yule ni msanii, pengine anaomba uwekezaji wowote, sio mbaya, kwa sababu Mo Green ipo kwa sababu yake. Pengine akahitaji labda wanapana, hebu na mimi nataka nikopeshe hela hiyo, siwezi kuingilia, ni mahusiano ya watu, huwezi kuingilia. Lakini kwenye vyombo mimi nikwambia usisubutu. Meneja upo hapo unanisikia? Ukisubutu kwenye vyombo, na jana meneja akata naijibu, nikamwambia meneja calm down kwanza, hata kama Mwambino, who is he? Calm down, jibu short, habari mkubwa kwema, mjibu tu safi. Na nimeshukuru mkurugenzi amenielewa. Unajua kuna muda mwingine kuna vitu tukivifanya kwa ukubwa tunaharibu vitu. Mwana bendi imekaa imetulia, focus yetu nzuri, tusiingize ushauri mwingi. Mara sijui tufanye kipindi cha bendi sio nini. Kwani TV nyingi, TV mbona zipo nyingi?
Sasa mtu anakufuata, tufanye kipindi cha TV ikiwa tunaruka live, tunatengeneza stage, inakuwa inarekodiwa inapiga live. Nikamwambia mwambie wakati wake utafika. Au mwambie mpigie. Na pia mimi nipenda bosi akamwambia mpigie Mwijaku. Makampa ushauri wa kipindi cha live, sijui kwenye TV hamna live, sijui tutengeneze stage, studio nzuri, vyombo vinafungwa, tuwe tunapiga hivi na hivi. Yaani nimependa tajiri alivyomwambia wasiliana na Mwijaku akupe utaratibu. Makato yawepo. Umeelewa? Msemaji wewe upo. Na wewe unajisahau sana muda mwingine ukiwaona watu unajisahau sana. Naomba nikusii. Naomba nikusii. Mtu ukimwona ni binadamu mwenzio, calm down. Mwambie bwana, hii muoneni utaratibu, Mwijaku atakupeni utaratibu. Atakuja kwangu atanipigia, nitampa utaratibu. Meneja vile vile najua atazunguruka huko. Mimi hapa nimelisema atazunguka, atakuja kwako au atakuja kwa bwana. Mwambieni Mwijaku ndo anao utaratibu. Mwisho kabisa naomba nichukue nafasi hii tumshukuru Alikiba kwa kutuwakilisha. Kaupiga mwingi, kaupiga mwingi. Mwenyewe unaona anaupiga mwingi Marekani na ndio msanii wa kwanza kwenda Marekani kufanya show na kusababisha tukio kubwa la ajali. Kwa namna tu alivyoenda pale. Na hii haijawahi kutokea. Na mimi nilikuwa waandishi nyinyi mashahidi, nilikuwa naambieni mheshimuni Alikiba, mnajitoa ufahamu. Ah, Mwijaku unaongea, mheshimuni Alikiba. Sold out msanii mmoja, menu imejaa. Venue imejaa, msanii mmoja, watu zaidi ya 100,000. Menu full. Si ndio venue? Menu si ndio chakula? Tena msoma degree 2. Saulisha. Menu imejaa full package. Msanii mmoja hajaambatana sijui collab ya Marekani, sijui collab ya nani. Msanii huyu mmoja kafanya mazoezi yake ya kutosha hapa, kajipima corona imeisha, kaenda kule kuliamsha popo. Msanii mmoja. Imagine tumejitangazaje Tanzania. Kwa hiyo wasanii, huu ni wakati wenu wa kuandaa sasa faraja au asante kwa mtu kama Alikiba. Angejitokea mwandishi mmoja atengeneze documentary kwa kujitolea tu kwa namna alivyotuheshimisha Alikiba. Tumeelewana? Waandishi tumeelewana? Kama kuna mtu ana swali na wakaribisha. Binti, kwanza yule kitu kimoja siwezi mimi kumchukua mtu ambaye unapelekwa sehemu huna ratiba. Yaani huna ratiba. Yaani mtu akiamka asubuhi, njoo twende Morogoro, unaenda. Wewe unakuwa unazururishwa, unabebeshwa. Yaani kuna mtu tajiri yupo nyuma anakuambia nichukulie ile, nichukulie pale, unazururishwa tu. No, siwezi kumuingiza mtu kama uniharibu utaratibu wa bendi. Kweli. Yaani nilete mtu kwa sehemu hapa. Yaani simweze mkapanga tumepanga kikao. Yaani hapa akipigwa simu bwana tunatakiwa twende Chamwino. Kainuka anaenda Chamwino. Haulizi Chamwino naendaje, nafikaje familia, kwa sababu hana familia, hana majukumu, anainuka.